Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu mnaonisikiliza kutokea kule majumbani. Mungu awabariki sana watoto wazuri. Tunawaombea, mimi pamoja na timu yangu tunawaombea watoto wote. Tunayo imani kwamba Mungu kuna watoto ambao amechagua kuwafikia kupitia sisi, na iko hivyo. Hata Biblia, watumishi wengi, kila mtumishi ana dimension zake, ana mraba wa kwake wa kutumika. Kwa hiyo na sisi tunawaombea wale ambao Mungu kabisa ametuwekea kwamba hawa mnatakiwa muwafikie. Kwa hiyo mimi na timu yangu tunawaombea watoto wazuri wa Mungu, tunawaombea afya, tunawaombea masomo yenu, tunawaombea kusudi la Mungu ambalo Mungu amewafanya muwepo hapa duniani. Kwa hiyo tunawaombea sana, yani katika dua zetu tunawataja. Wengine hatuwajui, hatujawahi kuwaona, lakini tunawataja kwa imani, na kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu awatunze sana, mko na maombi yetu kabisa, na naamini kabisa Mungu atawasaidia. Yaani iko nguvu itakayotoka kwenye madhabahu hii kuendelea kuwabariki nyinyi watoto. Mtafanikiwa katika jina la Yesu. Maisha yenu yatabadilika na yatabarikiwa na hili neno la Mungu ambalo tunalifundisha kupitia vipindi vyetu hivi. Tumesharusha mtihani wa hizi amri 10 mpaka tulipofikia sehemu ya kwanza mpaka ile sehemu ya 5. Tumerusha mtihani kwenye ile group letu la WhatsApp. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto amefanya hiyo test na tutatuma masahisho mle mle kwenye group la WhatsApp. Nimesema kama bado wewe haujajiunga, tutumie message kupitia namba yetu hiyo ya Vodacom, ndio iko WhatsApp, tuweze kukuunga uweze kupata hayo maswali, umuulize mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi watoto wako likizo, ni muda hakikisha kwamba usimpe nafasi ya kucheza sana, kila kitu kwa kiasi. Msaidie ajifunze neno la Mungu, utakuwa umemsaidia katika jina la Yesu. Basi leo tutaendelea na sehemu yetu ya 6. Tutakwenda kuangalia amri ya 6. Tutakwenda kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha leo, alafu tuweze kuyasikia mafundisho ya neno la Mungu. Ee Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wote wote wa kike na wa kiume ambao Mungu kwa hao umeniweka niwafikie kwa mafundisho ya neno lako. Mungu na mimi nisaidie kunyenyekea, kufanya kwa bidii bila kuchoka katika jina la Yesu. Mungu unasema tutayaweza mambo yote katika wewe utitie nguvu. Naomba unitie nguvu Bwana katika jina la Yesu, kuendelea kuifanya kazi yako kwa bidii, kujitoa katika hali na mali katika jina la Yesu, katika kuwafikia kile kizazi ambacho Mungu umekusudia kukifikia katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Basi mtoto mzuri wa Mungu, tunaendelea leo. Tenga muda wa kujifunza neno la Mungu, tenga muda wa kuyasikia mafundisho ya Mungu. Unasoma Biblia, unasoma vitabu mbalimbali ambavyo mzazi amekuletea, unajifunza, lakini pia unajifunza na masomo ya darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza juu ya amri ile ya 6. Biblia inasema kwenye amri ya 6, tunasoma ni kile kile kitabu cha Kutoka, ni sura ya 20. Leo tutasoma mstari ule wa 13. Mstari wa 13 ni una neno moja tu, usiue. Amri ya 6 ni usiue. Sasa nilikufundisha kule mwanzoni, kuna watu wanasema amri ya 6 ni usizini bwana, amri ya 6 ni usizini, lakini kwa mujibu wa Biblia jinsi ambavyo imeziorodhesha hizi amri, na nilisema kule mwanzoni, wakati mwingine ukienda kwenye kanisa lako unaweza kuambia amri hii iko hivi, hii iko hivi, iko hivi. Nikasema kwa sababu tuna madhehebu mengi, basi tutajifunza hizi amri 10 za Mungu kama jinsi ambavyo Biblia imezitaja. Yaani tutaenda nazo kwa mtiririko huo huo kama Mungu alivyozitaja. Hizi dini zetu zinaweza zikapishana hapa hapa hapa. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu isikusumbue. Tuangalie kwenye Biblia jinsi ambavyo Mungu amezitaja akimtumia mtumishi wake Musa. Sasa hii amri ya sita inasema usiue. Usiue. Kuwa ni kitendo cha kuondosha uhai. Uhai. Wakati Wakati mwingine mkiwa mnacheza, anaweza kapita mdudu, kapita ni nyoka. Tumeua nyoka, tumeua nyoka, mepiga mawe, piga mawe. Kitendo cha kuondosha uhai wa kitu ni kuua. Kwa hiyo Mungu anasema, mtoto mzuri wa Mungu nisikilize. Mungu anasema usiue. Yaani sisi haturuhusiwi kuua. Sana hapa akiwa anamaanisha kwamba binadamu. Yaani wewe hauruhusiwi kumpiga mwenzako. Yesu alishawahi kusema hivi, akawa anawaambia watu, mmesikia imeandikwa kwamba msiue, lakini mimi nawaambia mtu yoyote amuonee hasira ndugu yake amekwisha kuua. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, jitahidi sana kumwomba Mungu akusaidie juu ya hasira zako. Ukikuwa na hasira, unaweza ukaamua ukampiga mtu hujakusudia, lakini utashangaa umempiga mtu bahati mbaya. Mimi nikiwa mdogo, kijana, nilikuwa na miaka 13, 13, 14 nafikiri, au 16, tulikuwa tunacheza mpira tukiwa wadogo. Tumecheza mpira sasa, mwenzangu mmoja alikuwa anaitwa Mbaraka. Tumecheza mpira basi kuna mmoja akawa akamkwatua huyo rafiki yangu anaitwa Mbaraka. Sasa alipokwatuliwa kwenye mpira akamwambia, wewe kwa nini umenikwatua? Akamwambia ni mpira nini yani kikotokea basi tukaendelea kusema. Kumbe yule Mbaraka alikuwa ameweka kisasi ndani yake. Basi ngoja na mimi akishika mpira nitamlipizia. Basi akashika mpira, yule Mbaraka naye akamrukia teke la kifua hapa. Akamrukia teke la kifua hapo kwenye moyo, akamkanyaga kwa nguvu. Yule ndugu akaanguka chini, akalala flat, akazimia pale pale. Tukaanza kukimbia, tukaanza kupiga kelele, amekufa. Watu wamekuja pale uwanjani, wamemchukua, wamemkimbiza hospitali. Lakini tunamshukuru Mungu hakufa. Lakini alikuwa kwenye hatari ya kufa kwa sababu alimrukia kwenye eneo baya la kwenye moyo, akampiga mwenzake. Sasa katika Biblia Mungu anatafsiri hicho kitendo hakipishani na kuua, kwa sababu alimuonea hasira mwenzake na akampiga. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu nakufundisha, hata siku moja ukiwa shuleni mtu akikukasirisha, yani usijaribu kupigana, usijaribu kumlipizia, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umemkosea Mungu. Sawa, kuna sheria za shule, utachapwa, unaweza ukafukuzwa shule, unaweza ukaumizwa au ukamuumiza mwenzako. Hayo mambo yapo, kuna sheria. Yaani ikitokea umemuua mwenzako uko shuleni, mmecheza, na sasa hivi kuna watu wengine wanaumwa, kuna watu wengine wanaumwa na magonjwa ya kurithi, wengine wana shida mbalimbali. Huwezi kujua huyo unayesoma naye kila siku, unayecheza naye kila siku, yeye ana shida gani. Kwa unaweza kujikuta tu mmekorofishana kidogo, umempiga sehemu au umechukua kitu ukampiga kwa sababu ya hasira, ukawa umeua. Ukishaua, kwa sheria yetu sisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani ukiua, ukibainika, wewe unauliwa, unahukumiwa kunyongwa kwa sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano. Kuna mataifa mengine yameondoa hii sheria kabisa, kwamba kwa sababu Mungu amesema tusiue, basi na sisi hii hukumu ya kifo tumeiondoa. Yako mataifa ambayo yameondoa kabisa hiyo, wameweka wao sheria ya mtu atafungwa maisha yake yote. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza, usijaribu kabisa kufanya hasira. Yesu anasema usimuonee hasira. Mtu akikuchokoza, mtu amekukwaza, amechukua kitu chako, badala ya kupigana, kuumizana, nenda kamripoti kwa mwalimu. Mwalimu fulani amenifanyia 1 2 3. Ukifanya hivyo unabarikiwa wewe na Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mimi nitaonekana mjinga, nitaonekana mimi boya bana, mimi napigwaje naonewaje na mwanamke. Hapana, hapana. Kumbuka kuna Mungu. Yaani Walimu, kuna sheria za shuleni, kuna sheria za nchi, lakini kuna Mungu. Unaweza wewe ukafungwa, ukahukumiwa maisha, lakini umemkosea nani? Umemkosea Mungu. Vipi maisha yako baada ya hapa duniani? Sababu maisha duniani tunaishi, Biblia inasema miaka 70, 80 kama tuna nguvu. Baada ya hapo si tunakufa. Uko inaendaje? Ndio maana kuna baadhi ya makanisa huwa hayaziki watu ambao wamejinyonga, wamejiua. Hawaziki. Yaani kuua sio kwamba tu ukampiga mwenzako ukamua, lakini hata wewe mwenyewe ukijiua ni kosa kwa Mungu, kwa sababu utakuwa umeua lakini umejiua, ni kosa kwa Mungu. Mungu anasema usiue. Usiue. Yaani kabisa usifanye hasira. Yesu alisema amuoneaye mwenzake hasira tayari amekwisha kuua. Kwa hiyo jitahidi hasira zako, uwe mtu wa ibada. Ukiwa mtu ambaye unasoma neno la Mungu, ukiwa ni mtoto ambaye unaomba, hasira haiwezi kuwepo ndani yako. Biblia inasema hasira huwa inakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa ibada, hasira zipo. Na hata Biblia wakati mwingine imesema kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza na kufundisha leo, kuna Mungu. Kuna Mungu. Yaani usifanye hasira. Mungu anasema usiue. Usiue. Ukiua kabisa uwe na uhakika na wewe utauliwa. Huyu mdogo wangu mmoja akawa ameniambia kwamba baba yake walimuua, na yeye akiwa anashuhudia kabisa baba yake ameletwa, amewekwa nje, sijui ni kwenye jiko pale, wakafunga kamba, wameshamuua, wakamtundika, ionekane, wakaweka na viatu vyake pale. Yeye anashuhudia ni usiku. Baadaye akaenda kutoa ushahidi, wale watu wakakamatwa. Baada ya wale watu kukamatwa, baadaye kimeenda kesi, imeenda kesi, imeenda kesi. Yule mtu, wale watu walikuwa anasema ni rafiki wa baba yake. Wale watu wakaja wakaachiliwa. Ushahidi sijui ukufanya ujitosheleza au ni nini, wakaachiliwa. Wakawa wamerudi mtaani. Lakini wale waliohusika alikuja kuwa kichaa. Vijana anasema alikuja akawa kichaa. Kweli pengine hakuhusika au alihusika, lakini baadaye ilikuja kuonekana mzimu, ule mzimu wa baba wa yule ndugu ukawa unamtokea wale watu. Akawa kichaa. Akawa kichaa kabisa. Mtaani pale ni kichaa, anateseka. Kwa hiyo yani damu ya mtu ikimwagika, yani ukihusika kwenye kumwaga damu ya mtu, hata kwenye kupanga tu mipango ya kusababisha mwenzako auliwe au kusababisha mwenzako apatikane na mabaya. Wako watoto wamefungwa kwa gerezani kwa sababu wamehusika kwenye kufanya mauaji. Kwa hiyo ukihusika kwa namna yoyote kumwaga damu, ukisoma ile habari ya Kaini na Habili, Mungu anamuuliza Kaini, mbona damu ya ndugu yako inanililia? Kwa hiyo ukisikia habari zozote mbaya za mauaji, usishiriki na toa taarifa kwa wazazi, toa taarifa kwa walimu. Kuna watoto ambao sasa hivi wamevamiwa na roho za adui, wanakuja na visu shuleni, wanakuja na mibisibisi shuleni, wanakuja na masindano shuleni, wanatisha wenzao, usiponipa hela nitakutoboa. Hizo kesi tunazifahamu sana. Watoto wako wa namna hiyo wengi sana mtaani, wamevamiwa na zile roho za adui za shetani. Kwa vitu kama hivi, mtoto mzuri wa Mungu ukikutana navyo, unatoa taarifa kwa walimu wako, unatoa taarifa kwa mzazi kwamba bana, mimi nimemwona fulani amekuja na kisu shuleni, anaweza akawazuru wenzake. Unatoa taarifa mapema. Lakini kubwa katika yote ni wewe kuwa karibu na Mungu. Unajua, ukishakuwa karibu na Mungu, mtoto mzuri wa Mungu, Mungu anakuepusha na balaa nyingi mbele ya maisha yako. Ukiwa shuleni anakulinda, ukiwa njiani anakulinda. Kila hatua utakayoenda hapo, uwe ni mtu ambaye unasali, unamwomba Mungu, Mungu atakulinda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakumbuka Musa alipozaliwa alikutana na mazingira magumu sana kwenye maisha yake akiwa mdogo, lakini kwa sababu wazazi wake walikuwa ni watu wa kufanya ibada, Musa hakuuliwa.
Na huyo Musa ndiye alikuja kuleta ukombozi kwa taifa la Israeli lilipokuwa kule utumwani, kwa sababu ya wazazi wake walikuwa watu wa ibada. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza, mwambie baba, mwambie mama, mwambie mjomba, shangazi, wote mnaokaa hapo nyumbani, hakikisheni kwamba mnafanya ibada. Biblia inasema nikaribieni. Soma Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa mkiendelea kuwa ni watu wa kuomba, kuwa watu wa ibada, shetani hawezi kukuzuru. Siku moja ilikuwa ni nimetoka nyumbani ilikuwa ni siku ya Jumapili, yes. Tumetoka nyumbani kwetu vizuri, baadaye tunarudi nyumbani tunakuta kuna watu wamefanya ushirikina nyumbani kwetu. Kabisa, wamefanya ushirikina pale, wamekunya mavi katikati ya uwanja mchana kabisa. Wamefanya ushirikina. Lakini ule ushirikina sasa hivi sijui ni mwezi wa ngapi umepita. Sijui ni mawiki mangapi yamepita. Hatujawahi kudhurika kwa chochote. Kwa sababu gani? Sisi tunafanyaga ibada kila jioni, tunamuomba Mungu, na mimi nawafundisha watoto wangu kusali, wanasali. Mungu anatuepusha na kila baya. Ukisoma Biblia inasema kila silaha itakayoinuka kinyume haitafanikiwa. Kwa hiyo sisi wametufanyia ushirikina, lakini hatujadhurika chochote. Tunalala vizuri, tunaamka vizuri, tunafanya shughuli zetu vizuri, hakuna baya ambalo limetupata. Lakini kama tusingekuwa watu wa ibada, basi huo na uhakika tungepatikana na mabaya. Ule ubaya walioupanga ungefanikiwa. Kwa hiyo mtoto wa Mungu mzuri wa Mungu unanisikiliza, amri hii ya sita ishike kabisa, waambie na watu kabisa wasifanye hivyo. Mungu hapendi, kuna hukumu ya Mungu. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya amri hii. Endelea kusikiliza pia, endelea kujifunza. Kuna mistari mingi sana ukienda ukiangalia Biblia inakuonyesha, kuna alama zinaonyesha pale, kuonyesha kuna mistari mingi ambayo Mungu amesema huku, usiue, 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 usiue. Na kuna watoto sasa hivi wanazungumza maneno mabaya kabisa. Mbona nitakuua wewe, usinizoee, wewe usiseme hayo maneno. Yaani ukishasema tu kwamba nitakupiga, nitakuua, nitakuchinja, tayari umeshafanya dhambi ile, umeshamkosea Mungu. Kwa hiyo usifanye hivyo. Kama umefanya hivyo, basi omba Mungu msamaha, omba Mungu toba, afu anza kuishi maisha mengine kabisa ya kumpendeza Mungu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wote ambao Mungu umewapa wayasikie haya maneno yako yenye nguvu katika jina la Yesu. Bwana, naomba wasaidie watoto hawa wasiwe, Biblia inasema, Mungu anasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Wasaidie, waondolee hasira watoto hawa katika jina la Yesu. Waondolee uchungu ambao wameubeba dhidi ya wazazi wao, dhidi ya walezi wao ambao wamewaumiza, wamewafanyia mambo magumu yanayoumiza ndani ya mioyo yao kile wanapoyakumbuka na kuyatafakari. Mungu, katika jina la Yesu naomba ukawasaidia watoto hawa katika jina la Yesu. Mungu, napanda mbegu njema katika jina la Yesu. Mbegu njema ya neno lako ni upendo, kusamehe na kuwajali wengine. Katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu awabariki sana watoto wazuri wa Mungu. Hakikisheni kwamba mnafanya huo mtihani, mnatutumia majibu yenu, tutaweza kufanya masahihisho alafu tuweze kwenda pamoja. Mungu akutunze sana, tukutane tena Jumamosi ijayo kwa msaada wa Mungu. Usisahau kumwambia mzazi, na wewe mzazi usisahau kutuma sadaka yako kusapoti vipindi vyetu, na ile harambee tulionao kwa ajili ya ununuzi wa vyombo inaisha mwezi wa 11. Kwa hiyo panga kushiriki, ombea sadaka yako utakayoitoa na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.